Hakuna mashini. Mnasikia? Inji zote ambazo zinatoa chai, hata kule sehemu za Colombo, si ya Colombo huko chini upande wa Asia huko, wali outlaw mambo ya mashini. Na ILO, International Labour Organization, inasema pahali watu wanaweza kupata ajira ni katika area za agriculture. Na mimi najua tarehe 9, na mimi naambia nyinyi, Kenya mzima kwishakubali Raila Amolo Odinga. Na juzi nilisema mjaribu kuzoea sauti yake, mzoee sauti yake. Yeye ndiye anakuja kuwa fifth president of the Republic of Kenya. Na kitu ya kwanza kwa sisi ambaye atafanyia sisi ni kurudisha hali ya Kericho na Bomet vile ilivyokuwa zamani, vijana wapata ajira kule. Mnasikia hiyo maneno? Mimi sitaki kwenda bunge, mimi sitaki kuwa senator. Mimi nikiwacha kuwawakilisha nyinyi nitaenda nyumbani. Na mimi naambia nyinyi, Mkalenjin, na mimi ukiuliza Salata atakwambia mimi ni mtu wa KANU. Tumesapoti Moi mpaka mwisho. Mnasikia hiyo maneno? Na Mkalenjin hajazoea mambo ya opposition, na msiingie katika upinzani. Mimi naambia nyinyi mchana, na mimi ni mzee, na mimi nimekaa Kenya muda mrefu, mubadilishe nia ili good part of you people wawe ndani ya serikali hii, serikali ya Raila Amolo Odinga. Na mimi naambia nyinyi, na siwafichi, wale wengine ndugu zetu ni ndugu zetu kabisa, mkiwapatia nafasi kazi watakuja hapa, badala ya kusaidia kutoa mashini ni kugawa hii land, hii mashamba watagawanyana, na nyinyi ndio mtakuwa na shida. Na yeyote ambaye anisikii yeye ni mshenzi sana.
Bas, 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 bas. Kamwa komie, kamwa komie. Bas, wacha ule Ben B. Si mnasema yeye ndio atakaribisha baba. Mimi nataka akuje hapa karibu. Na kabla hiyo nataka tukaribishe Bwana PK. Mnajua Peter Kenneth? Haya, makofi ya Peter Kenneth, hebu tu wave kwa Peter Kenneth. Ngoro eut ngoba eunek barak Peter Kenneth. Karibu sana.
Ndanai oye! Ndanai oye! Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Iko poa hata hiyo jina, haina shida. Sasa leo tulikuja hapa kanisani na tukasikia historia ya baba na hii kanisa na pia historia ya mambo mengi ya area hii, na tukajua baba amekuwa na nyinyi, sivyo? Na huyu baba ni yule tu mliita Arap Mibei.